Mnayo amani? Basi kama mnayo amani tupongene mikono namna hii. Nawapenda, nimefurahi sana kuwaona mkiwa na nyuso za tabasamu. Hiki ndio chombo chetu tunachosafiria. Japo leo kidogo abiria wamekuwa wachache, lakini chombo kinaenda. Hata kama abiria wasipojaa kwenye chombo, kwa sababu gari limeshawashwa, lazima lisonge mbele. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa, usiwe na wasiwasi kabisa, maana Mungu yuko hapa ili kukuhudumia siku ya leo. Ni siku nzuri sana ambayo ni Ijumaa yenye kibali, ni Ijumaa yenye kibali kikubwa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tegemea kupokea kutoka kwa Mungu, tegemea kupokea kutoka kwa Mungu, maana Mungu wetu yeye ni mwaminifu kila itwapo leo. Anatupenda, anatupigania, anatulinda na kila namna ya hila kutoka kwa adui. Hata hapa sasa yuko mahali hapa na atajidhihirisha katika nguvu zake. Pasipo shaka Bwana leo atajidhihirisha mahali hapa. Basi tufumbe macho nimwite Mungu kwa ajili ya neno. Asante Baba yangu na Mungu wangu uliye mbinguni, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya kibali hiki ambacho Bwana leo tena umenipatia kusimama mbele ya kutaniko hili mfalme. Baba, tazama mimi ni mwanadamu tu, ni mdhaifu mfalme, lakini Bwana mimi ni yote nayoyanena ninayatoa kwako. Ukanitie nguvu Bwana, ukaweke maneno kwenye kinywa changu Bwana, kama ulivyoweka maneno kwenye kinywa cha Yeremia. Ukanipe ujasiri. Roho wa Bwana ukashuke ukaseme na watoto wako. Siku leo ni siku ya Ijumaa. Ninakusihi Yehova, katika kundi hili ukajidhihirishe katika nguvu zako, maana wewe hujidhihirisha katika nguvu, hujidhihirisha katika mamlaka. Baba, tazama watoto wako wamekuja hapa mfalme. Leo nakusihi ukajidhihirishe. Kila aina ya nguvu kutoka kwa mwovu ninazipinga, ninazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aina ya nguvu kutoka kwa mwovu ninazifunga, bali nguvu zako na uweza wako Bwana ukatamalaki mahali hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, na wote tuseme amen. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuona watu wenye nguvu. Nataka kuona watu wenye nguvu, maana neno linasema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Nataka kuona watu wenye nguvu. Nataka kuona watu wenye nguvu mbele za Bwana. Nataka kuona mashujaa ambao ni mashujaa kweli kweli, ambao tumaini lao liko kwa Bwana. Haijalishi tuko wachache, wengi si hoja. Hata kipindi kile majeshi yalipoenda kupigana, Mungu alipangwa watu taratibu, alipunguza watu taratibu. Haijalishi tuko ngapi. Kinachojalisha ni kama Mungu yupo mahali hapa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa, maana Mungu ndiye tunayemhitaji atuhudumie mahali hapa. Kwa hiyo weka mkao mzuri wa kumsikiliza Mungu. Leo ni Ijumaa ya maombi, tumefunga, tumeomba, tumekuja hapa ili tumwite Mungu, na nina imani Mungu atajidhihirisha katika nguvu zake, maana toka tuanze ibada hii nimemsikia Mungu yuko hapa hata sasa, yuko hapa ili kutuhudumia. Wewe jipange tu kupokea, jipange kupokea. Ukisoma kile kitabu cha Ibrania 10:38 kinasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kama kuna mtu ambaye ana mashaka, tazamia kuongeza imani, ongeza juhudi ya imani, maana tuko mikononi mwa Mungu. Lakini hiki chombo tunachosafiria kinahitaji imani. Kama moyo wako ni wa mashaka mashaka siku ya leo, hiyo mashaka iondoe, weka imani. Hiyo mashaka itoe, weka imani. Hiyo mashaka itoe, weka tumaini, maana tumekuja hapa ili tukumuita Mungu. Tumekuja hapa tukumuita mwanaume mmoja, Yesu Kristo. Maana wanaume wa wanaume wote, mwanaume wa wanaume ndio leo yuko mahali hapa. Tunamtangaza nguvu zake, tunatangaza kazi zake. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo linakusumbua, hakikisha tu kwamba leo ukitoka kwenye mlango huu utatoka na majibu ya kile kinachokusumbua, maana anayetenda ni Mungu, naye anajidhihirisha katika nguvu zake. Mungu anatenda kazi katika nguvu, katika mamlaka. Mungu akitaka kuja hapa anakuja katika nguvu.
Anakuja katika mamlaka tunapomwita. Neno linasema wale wamtafutao kwa bidii watamwona. Yeye anawapenda wale wampendao, na wale wanaomtafuta kwa bidii watamwona. Nasi tumefanya bidii, ndio maana tumekuja hapa kumtafuta. Alisema tutamwona, na ninayo tumaini kwamba leo Bwana ataonekana mahali hapa. Kama huna mashaka, nyosha mikono namna hii. Kama huna mashaka, punga mikono namna hii. Kama huna mashaka, punga mikono kwa Yesu namna hii. Namwona Yesu yuko mahali hapa. Namwona yuko mahali hapa ili kutuhudumia. Namwona yuko mahali hapa, naziona nguvu zake. Wewe tegemea tu kupokea kutoka kwake. Leo ni Ijumaa ya tofauti kabisa. Tegemea tu kupokea kutoka kwa Mungu. Tegemea tu kupokea, kwa sababu sisi ni wanenaji, lakini mtendaji ni yeye. Utukufu ni wa kwake, naye atatenda katika nguvu zake siku ya leo. Tunatengeneza msingi wa maombi. Tupo hapa ili kumwita Mungu, tunatengeneza msingi wa maombi. Tumekuja hapa ili kumwita Simba wa Yuda. Tumekuja kumwita hapa jemedari, kamanda wa Simba la Yuda. Huyu ni mwanaume Yesu, ndio tumekuja kumwita hapa. Kama unaandika kichwa cha somo, andika mwite Yesu mtuliza dhoruba. Andika mwite Yesu mtuliza dhoruba. Tumeacha mambo yote, tumekuja hapa ili kumwita mwamba mmoja ambaye jina lake anaitwa Yesu. Huyo yeye ni mtuliza dhoruba. Haijalishi unapitia kwenye jambo gani gumu, haijalishi ni kitu gani kinakusumbua, haijalishi umeomba mara ngapi katika maisha yako, haijalishi ni umaskini unakusumbua, ni magonjwa yanakusumbua, yuko Yesu mtuliza dhoruba. Leo muite, muite Yesu. Tumekuja hapa kumuita, tumeacha mambo yetu, tumekuja hapa ili kumuita. Sina mashaka na huyo Yesu ambaye anaokoa majambazi, anaponya vipofu, vilema wanatembea. Sina mashaka naye, ninajua hata hapa leo yuko mahali hapa, ataenda kusema na mtu. Ataenda kusema na mtu mmoja leo. Anaenda kusema na mtu mmoja leo. Mwite Yesu mtuliza dhoruba. Mwite Yesu mtuliza dhoruba. Mwite Yesu mtuliza dhoruba. Nataka nikwambie katika safari yetu ya wokovu, huwezi kufanikiwa jambo lolote lile pasipo kumwita huyo mwamba. Huwezi kufanikiwa kupiga hatua yoyote ile pasipo kumwita huyo mwamba. Yeye ndiye mtuliza dhoruba. Haijalishi ni ndoa yako, haijalishi ni changamoto za maisha tunazopitia, haijalishi ni watoto wako ukiwaambia hawakuelewi, haijalishi ni umaskini uliokithiri, haijalishi ni magonjwa ya namna gani, yuko Yesu mtuliza dhoruba, miamba wa miamba yote. Huyo ndiye mwanaume pekee ambaye atakuvusha hapo ulipo. Huyo ndiye atakakuvusha hapo ulipo, maana yeye peke yake tu huyo ndiye aokoaye. Yuko Yesu mtuliza dhoruba. Twende tukasome kitabu cha Mathayo 14 kuanzia 23. Yuko Yesu mtuliza dhoruba, yuko Yesu mtuliza mawimbi, yuko Yesu mmoja, mwanaume wa wanaume huyo. Namwamini, kazi zake naziamini. Huyo hakosei, huyo habahatishi. Akisema ndio, wala hakuna anayeweza kusema hapana. Akisema ndio ni ndio kweli. Akisema ndio anamaanisha ni ndio kweli. Haijalishi wamesema nini juu yako. Leo tuko hapa, tumeacha mambo yote ili kuja kumuita. Lazima ajitokeze katika maisha yetu, maana yeye amesema awapenda wampendao na wamtafutao kwa bidii watamuona. Leo tutamuona mahali hapa akitenda. 14:23 tutasoma hadi 33. 14:23 hadi 33. Kama kuna aliyefika au kama hakuna nisisome, basi tupe. Hapo zinazungumzwa habari za mwanaume Yesu, mambo aliyoyatenda katikati ya wanafunzi wake.
Mathayo 14 mstari wa 23, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Naye alipokwisha kuaga makutano,
Naye alipokwisha kuaga makutano,
alipanda mlimani faragha
alipanda mlimani faragani. Alipanda ili kufanya kitu gani?
kwenda kuomba.
Kwenda kuomba. Ndio maana leo tuko hapa. Maombi ni jambo la msingi, kwa sababu Msingi wa maisha yetu. Hata Yesu ambaye alikuwa ni Mungu kamili, mwanadamu kamili, lakini bado aliomba. Aliomba, alijua kuna umuhimu wa kuomba, alijua kuna umuhimu wa kuomba, kuna nguvu katika kuomba. Ndio maana tuko hapa leo, tumefunga, tumemwomba Mungu na tumekuja kumwomba, maana hata Yesu mwenyewe ndiye kielelezo chetu, naye pia aliomba. Alitoka faragha akaenda mlimani akiwa anaomba.
Amen. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake,
Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake anaomba huko juu mlimani,
na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho.
na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho.
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku,
Hata wakati wa zamu ya 4 usiku,
Yesu akawaendea, akaenda kwa miguu juu ya bahari.
Yesu akawaendea, akaenda anatembea kwa miguu juu ya bahari.
Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari,
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari anatembea,
wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
wakafadhaika, wakasema. Walivyomwona walifadhaika, walivyomwona mwanaume Yesu anatembea juu ya maji, anatembea juu ya bahari kama yuko nchi kavu, kama mimi leo ninavyotembea mahali hapa. Wanamuona mwanaume anatembea, wao wakahisi kwamba ni kivuli, wakaanza kufadhaika na kupiga yowe. Hapo ni hofu tayari imeingia. Nataka nikwambie leo, kama una hofu, una mashaka, toa mashaka, kwa sababu ni wakati wa Mungu kufanya matengenezo katika maisha yako.
Amen. Amen.
Kama una mashaka ya namna yoyote ile, kitu cha kwanza wanafunzi wake walipata hofu, wakaanza kufadhaika, wakaanza kupiga mayowe.
Amen. Mara Yesu akanena akawaambia,
Mara Yesu akanena akawaambia,
jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Petro akamjibu Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Petro akajibu, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Akasema, njoo.
Akasema njoo.
Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji
Petro akashuka chomboni akatembea kwa miguu juu ya maji ili kumwendea.
ili kumwendea. Lakini alipouona upepo
Lakini alipouona upepo akaogopa.
akaogopa.
Lakini kuna sentensi inasema, lakini huyu ni mzuri, huyu kijana ni mzuri sana, lakini ni mlevi. Huyu kijana, huyu mama ni mzuri sana, lakini ni mbea. Lakini hapo kuna kitu. Lakini Yesu, japo Petro alijitia ushujaa, akashuka akatembea, lakini baada ya kuona jambo fulani, baada ya kuona magonjwa yanakuzingira, baada ya kuona labda vitu fulani vimepungua kwenye maisha yako, baada ya kuona lakini baada ya kuona kitu fulani hivi,
Yes. Akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, e mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma.
Nao walipopanda chomboni, upepo wote ulikoma.
Amen.
Nataka nikwambie, namsimulia mwanaume wa wanaume wote ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimuliwa habari zake katika Biblia yangu inaniambia Yesu wakati huo alikuwa katika makutano, alikuwa anafundisha, alikuwa anahutubu makutano. Baada ya hapo ameenda mlimani kuomba, ameshuka kuja kuangalia wanafunzi wake, anaona wanahangaika na chombo chao, wanahangaika na chombo chao kimepatwa na dhoruba kutokana na upepo mkali ulikuwa unapiga siku hiyo. Wakati anaona wanahangaika, yeye akawa anapita taratibu juu ya maji, akawa anapita taratibu juu ya maji, akawa anapita juu ya maji kama anavyopita katika nchi kavu. Wanafunzi wake walivyomwona walipata hofu, wakapiga mayowe. Nataka nikwambie kitu, mwana wa Mungu, kupiga mayowe, kupiga kelele hakikusaidii kitu. Hata kama ukipiga mayowe, ukipiga kelele hazikusaidii kitu. Kitakachokusaidia ni jambo moja tu, muite mwanaume wa wanaume. Huyo ndiye mtuliza dhoruba, huyo ndiye mtuliza mawimbi. Wakati wanapiga kelele, mwanaume anawatia moyo, anawaambia msiogope, maana ni mimi nimekuja. Msiwe na mashaka, maana ni mimi ninapita. Wakati huo anaongea, Petro akaona da, kumbe ni bwana mkubwa, kumbe ni mheshimiwa. Akasema, Bwana, na mimi kama kweli ni wewe, niambie nije kwako. Yesu akasema njoo. Hata leo hii, jioni ya leo, Yesu Anakuambia njoo, anataka kukuingiza chomboni. Yesu anakuita anakuambia njoo. Petro akaambiwa njoo, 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 njoo. Petro aliposhuka taratibu, hatua ya kwanza, ya pili, tayari alipoona upepo unakuja, ikarudia ile ile kupiga mayowe. Kama siku hizi tunavyokuwa, jambo kidogo tu kiliona ni kelele, unapiga mayowe, hujui cha kufanya. Nataka nikuambie, kupiga mayowe sio dawa. Dawa ni kumwita mwanaume wa wanaume. Dawa ni kumwita tu mwanaume wa wanaume. Haijalishi ni magonjwa, ni dhiki, haijalishi ni ndoa, ni jambo gani unalopitia, kupiga kelele wala sio dawa. Petro alipiga kelele, alipiga kelele, lakini akatambua yuko mwanaume wa wanaume, akamwambia Bwana niokoe. Yesu akamkamata akamweka ndani ya chombo. Haijalishi, sijui unasafiria chombo gani, sijui ni chombo gani unachotumia katika safari yako, lakini nataka nikwambie, ukitaka uwe salama katika chombo chako mwite Yesu. Haijalishi ni chombo gani unapitia, sijui unatumia baskeli, sijui unatumia miguu yako, sijui chombo chako ni umaskini, ni nini unachopitia wewe, mwite Yesu. Akishaingia kwenye chombo, zoruba inatulia. Mwanaume wa wanaume alipoweka tu mguu ndani ya chombo, zoruba ilikaa kimya, upepo ulikaa kimya. Haijalishi ni jambo gani unalopitia, mwana wa Mungu, ninachotaka kukutia nguvu ni kwamba yuko mwanaume wa wanaume mbinguni, yuko mwanaume wa wanaume ambaye jina lake ni Yesu. Huyo utakapomwita, popote utakapopitia, haijalishi ni dhoruba ya namna gani, utabaki kuwa salama, maana akishaweka mguu ndani ya chombo hiko, chombo hicho kinakaa kimya. Haijalishi ni ndoa inasumbua. Umeona ndoa inasumbua, badala ya kupiga magoti kumwita mwanaume, unakimbia kumwambia jirani yako, hakusaidii kitu. Unapiga mayowe kwa majirani, hawatakusaidia kitu. Ukitaka ndoa yako iwe salama, mwite wanaume wa wanaume Yesu. Akishaweka mguu tu ndani ya chombo, chombo hicho lazima kikae kimya, chombo hicho lazima kikae kimya. Haijalishi ni maisha magumu, ni magonjwa, sijui unapitia chombo gani, lakini nachotaka tu nikwambie, kwa kila chombo unachotumia katika maisha yako, hakikisha ndani upo na mwanaume Yesu. Hakikisha ndani upo na mwanaume Yesu. Haijalishi watoto wako hawakuelewi, haijalishi maombi ukiomba hayajibiwi, la hata kama yasipojibiwa, lakini kuwa na uhakika kwamba uko na mwanaume Yesu. Iko siku tu atajibu kwa wakati wake. Mwite mwanaume Yesu akae ndani ya chombo, akae ndani ya chombo, utembee naye ndani ya chombo. Ukishatembea naye ndani ya chombo utakuwa salama kabisa. Petro alipotia shaka, mguu wake mmoja ulianza kuzama. Mwana wa Mungu, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Kama kweli unamtafuta Mungu aliye juu, kama kweli unamtafuta mwanaume wa wanaume, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, hata kama upitie kwenye jambo gani gumu, la chakula, mavazi, wala si chochote. Nataka nikuambie kwamba mwite mwanaume Yesu popote unapopitia jambo lolote lile ni gumu ambalo unaona linakusumbua katika maisha yako. Nataka nikwambie habari za mwanaume Yesu. Alinitoa mbali. Haijalishi ni chombo gani unachopitia. Wengine vyombo vyao ni hasira, wengine vyombo vyao ni kutukana, wengine vyombo vyao ni masengenyo, wengine vyombo vyao ni viburi, wengine vyombo vyao ni magonjwa, wengine vyombo vyao ni umaskini. Haijalishi ni chombo gani unapitia, nataka nikwambie, wakati ndio niko form 2, wakati ndio tayari ninaanza kuingia kidogo kwenye uokovu, nilikuwa sijamiminwa vile inavyopaswa. Nataka nikwambie, mimi hapa unaniona, nilikuwa ninavuta bange mpaka napata, navuta mpaka nanunua kwa sado. Nikakumbuka siku moja sitaisahau, nilikuwa niko ndani nimetulia, nikawa zile hamham zimekuja zile za kuvuta, nikiangalia mfukoni sina hela. Nilitoka, nilifika pale kwenye kiringe tunapokaa wavutaji bangi wote wanapokaa pale, watu wanavuta, kwa hiyo wanatupa vile vipisi vya bangi kule. Nikawa ninapita, ninafungua kimoja, ninafungua kimoja kimoja, ninavikusanya vile vipisi, nimevikusanya, nimeviroli ili nipate kuvuta. Nataka nikwambie, lakini mwanaume Yesu alipoingia, hiyo kiu ilikata ghafla. Mpaka leo hakuna kiu inayonisumbua. Nilikuwa pombe na kunywa, sigara navuta, lakini alipokuja Mwanaume Yesu katika maisha yangu leo nina ujasiri wa kusonga mbele, nina ujasiri tena, ninazo nguvu katika chombo chako ulicho nacho. Usipige mayowe, usipige kelele, wewe mwite Yesu, mwite Yesu, ingia katika maombi, mwite Yesu, wala usimwogope, maana huyo ni rafiki yetu, ndiye baba yetu pekee ambaye hata sasa anatupa ujasiri wa kusimama mbele. Wewe mwite, mwite tu, mwite tu, mwite tu. Unasikia moyo wako unakuwa na kihemuhemu cha hasira hasira, unasikia kama kuna vihasira hasira ndani vinacheua cheua. Wewe mwite tu, wewe mwite aingie ndani ya hicho chombo, mwite aingie azame huko ndani. Akishakaa ndani hapo, huyo mwanaume utashangaa tu, basi kila kitu, kila kiu inakufa. Yuko mwanaume alipoingia kwenye chombo tuta mawimbi kimya. Watu walishangaa, wakasema kweli wewe ni mwana wa Mungu. Walisema kweli wewe ni mwana wa Mungu. Nataka nikwambie yuko mwanaume Yesu ambaye namtangaza. Wewe mtu wa Mungu ambaye unamtafuta Mungu, mtafute Mungu kwa bidii. Biblia inaniambia nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mtafute mwanaume Yesu kwa bidii katika maisha yako. Mtafute mwanaume Yesu kwa bidii katika maisha yako. Mtafute kwa bidii naye ataonekana katika dhiki zako, ataonekana. Yeye anasema anaotesha mito katika nyika, kwenye milima anachipusha chemichemi za maji. Huyo ni mwanaume, haijalishi ni chemchem gani imekauka, haijalishi ni kitu gani kimekauka, haijalishi wakati ukiomba umsikii Roho akisema, wakati ukiomba unahisi kama hakuna kitu unachofanya, bado mwanaume Yesu hajaingia. Mwite katika chombo chako unachosafiria, hicho chombo unachotembea nacho, mwite mwanaume Yesu peke yake. Huyo ndiye anayeweza kufanya yote. Huyo pekee, yeye ndiye kiboko ya mambo yote. Tumekuja hapa ili kumuita leo, nami ninaziona nguvu zake, maana yeye anajidhihirisha katika nguvu. Yesu yeye kwako anajidhihirisha katika nguvu, si katika maneno. Kusema Yesu haisaidii, maana kuna siku utaingizwa kwenye kipimo cha kupimwa kwamba nguvu za Mungu unazo. Kuna siku mtaingia kwenye kipimo cha kupimwa. Yesu yeye anaonekana katika nguvu. Mwite akae kwako ili nguvu zake ziwe kwako. Hiyo ndio dawa. Ukisoma hiyo Methali 8:17 anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Ni Methali 8:17. Biblia inaniambia nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii lazima wataniona, wataniona. Wanamtafuta mwanaume Yesu kwa bidii watamuona. Mtafute mama, mtafute baba Yesu kwa bidii kwenye ndoa yako, mtafute, mtafute kwenye maisha yako unayopitia, mwite Yesu, mwite Yesu aje mwanaume wa wanaume. Ukimwita akishaingia ndani, hakuna dhoruba utaiona ndani ya nyumba yako. Hata panya watakaa kimya, kama upepo ulikaa kimya, hata panya watakaa kimya ndani ya nyumba yako. Akishaingia mwanaume wa wanaume Yesu, hakuna kitakachofurukuta. Vile viroho vya wenge wenge vitakata. Utakuta unakaa kwenye utaratibu mzuri, hekima inakaa inatulia. Lakini lazima tuongeze imani. Ukisoma Ibrania 8, Ibrania 10:38 hivi nahisi. Ibrania 10:38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lazima tumtafute katika imani, lazima tumtafute katika imani, tuwe tunaamini. Hata sasa ninavyotamka maneno haya, kuna wengine hawaamini, bado wanatia shaka. Kuna wengine bado wana mashaka kwenye mioyo yao, bado hawajaamini kile kiwango cha kuziona nguvu za Mungu. Nataka nikwambie, Biblia inaniambia katika kitabu cha Waebrania 10:38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lazima uishi kwa imani. Unamtafuta Mungu kwa njia gani? Lazima utembee katika imani sawa sawa. Wapendwa, tuko hapa ili kumwita Mungu. Tumekuja na mahitaji yetu, tunahitaji kumwita Mungu. Tumwite Yesu leo, mwanaume wa wanaume. Huyo ndio Yesu mtuliza dhoruba. Huyo ndiye mtenda miujiza. Fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Kila kitu ni cha kwake. Hata hii ardhi tunayokanyaga ni yake, sio ya kwetu. Ni yake vyote. Hata mavazi tuliyovaa ya kwake. Maana mavazi yametengenezwa Mimea ni ya kwake, aliumba mwenyewe, kila kitu ni cha kwake. Tunaenda kumuita mwanaume wa wanaume. Hapo alipokuwa anaongea na makutano, alipomaliza yeye mwenyewe alienda kusali, alienda kuomba. Tuko hapa ili kuomba sasa. Mpendwa, andaa, tunaenda kwenye maombi, tunaenda kwenye maombi. Haijalishi ni jambo gani linakukamata, haijalishi ni jambo gani gumu unapitia. Nimekwambia kazi yako kubwa ni kumwita Yesu akae ndani ya chombo chako. Kile chombo chako unachosafiria, Yesu akae humo ndani, utembe naye, uongee naye, ule naye kila mahali unapoenda. Mwalike awe mgeni rasmi katika maisha yako, maana akiingia kila kilichoinuka kinakaa kimya. Lazima viwe kimya, lazima viwe kimya, lazima viwe kimya, lazima vikae kimya, lazima vikae kimya, lazima vikae kimya, vikae kimya, vinyamaze, lazima vinyamaze. Kuna umuhimu wa kumwita Yesu, kuna umuhimu sana wa kumwita Yesu katika maisha yetu. Mpendwa, kuna umuhimu sana, mtafute Yesu kwa bidii, mtafute, mtafute. Kufunga sio mpaka uambiwe funga, wala kufunga sio useme nimefunga, hapana, lakini mtafute Yesu. Yeye mwenyewe ndiye anayejua unamtafuta kwa namna gani, lakini mtafute Yesu kwa bidii. Ukimtafuta kwa bidii ataonekana katika maisha yako. Mwite, mwite kwenye chombo chako, mwite, mwambie mimi chombo changu ni hiki hapa, nataka ukae hapa, maana usipokuwepo chombo changu kinapata dhoruba. Mwite ili upepo uhame katika chombo chako. Mwite, upepo utaondoka, hakuna kitakachobaki, hakuna kitakachobaki, hakuna kitakachobaki, kwa sababu yeye ni mtenda miujiza, yeye ni Mungu wa matendo makuu, yeye ni Mungu wa matendo makuu. Mwite, mwite tu, mwite, mwite kwa bidii. Tunaenda kumuita, mwite Yesu. Nataka nikwambie kitu, mwite Yesu. Tumwite Yesu hapa aonekane katika nguvu. Mimi katika vitu vilivyokuwa vinanisumbua katika ujana wangu, nilikuwa napenda ugomvi kuliko vitu vyote. Nikisikia tu watu wanagombana hapo, mimi ndio wa kwanza kufika. Yaani nikisikia tu ugomvi umeanza, mimi ndio wa kwanza kufika, na ninachohitaji ni ngumi, wala sihitaji kitu kingine. Yaani nilikuwa ndio hamu iko ndani yangu. Lakini mwanaume alipoingia, sasa hivi hata nikikunja ngumi nahisi kama nimekosea. Yaani hata nikiona tu mkono unajikunja nahisi kama nakosea. Nahisi kwamba kuna kitu tayari kinataka kupungua. Nataka nikwambie ni kitu gani kinakusumbua? Ni jambo gani linasumbua kanisa la Mungu leo? Ni jambo gani linasumbua? Ni jambo gani linakusumbua mpendwa mwana wa Mungu? Ni kitu gani kinakusumbua? Natamani hicho kitu kiondoke sasa hivi hapa. Natamani Yesu akiondoe. Mwite Yesu kwa moyo wa kupenda. Hakuna jambo linalomshinda Yesu hata moja katika maisha yako. Mwite Yesu. Tunaingia kwenye maombi. Tunaingia kwenye maombi. Tunaingia kwenye maombi. Tumekuja ni kuomba. Msingi ni imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hata haya tunayoyaomba ili ajibiwe ni katika imani. Imani ndio mikono ya kupokelea kile tunachohitaji kwa Mungu. Mikono, imani. Imani yako ndio kitu ambacho kitaweza kupokea. Andaa imani yako sasa tunapoingia kwenye maombi ili Mungu aonekane. Tunamhitaji Mungu aonekane katika nguvu, katika vitendo aonekane. Ombi letu la kwanza ni kanisa litembee katika nguvu za Mungu. Tunaingia kwenye kuomba. Ombi letu la kwanza kabisa, kanisa litembee katika nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Hakuna kufanikiwa, hatutapiga hatua yoyote ile kama kanisa litembee katika nguvu za Mungu. Hakuna hatua yoyote itakayoongezeka kama tusipotembea katika nguvu za Mungu. Kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Tutembee katika nguvu za Mungu. Mimi na wewe tutembee katika nguvu za Mungu ili tuongezeke. Ni nguvu za Mungu ziwepo.